Tatizo nini?
Mtoto wao.
Unanyanyasika? Kuna ambaye baya lolote lilokutendea mpaka unataka kuhama? Au ushasikia maneno ya watu na mitaani huko ndio kinachokuhamisha hapa? Sasa subiri nikwambie. Kodi yako uliyotoa ndio kama ada yako ya shule. Hapa nimekuja kukunyoosha na umefika kwenye nyumba ya unyooshaji.
Sawa sawa kabisa. Very good.
Sasa hivi una nidhamu mzuri wewe mwenyewe jioni. Sasa hivi una nidhamu mwanangu. Sasa hivi unanisikiliza, usafi unafanya. Nikikutuma mwanangu unaniendea. Kanisani sasa hivi ndio usiseme kila Jumapili. Na sasa hivi utaitwa baba mchungaji unavyojiona. Wewe hilo usikila au sio mume wangu?
Ni kweli kabisa. Saizi amebadilika kabisa. Alivyokuja hakuwa hivi huyu, eh?
Sasa mama, mimi nimelipa shule au nimelipa makazi ya kuja kukaa? Mimi mtu mzima, mnataka tu bado tuendelee kunyoshana nyoshana.
Nataka upate nidhamu humu ndani na hata unapokwenda pia unikumbuke kwamba yule mama kiboko ya vijana.
Sasa wewe unasema unataka kuhama?
Upo mwanangu?
Sasa ni hivi. Kuhama bwana ruksa. Sawa eh? Kuhama ruksa. Hata sasa hivi ukitoka hapa fungasha vilago vyako. Lakini kurudi pesa hairudi. Si unanielewa eh?
Sasa mzee, basi nilikuwa naomba hata kwenye nipe hata walau kidogo niweze kupata nguvu ya kwenda kuhamia sehemu nyingine nikalipe kodi.
Hivi wewe si Mtanzania na unaelewa Kiswahili vizuri? Pesa nimesema hairudi kwa herufi kubwa kabisa.
Sasa nisikilizeni wazee wangu, mama na baba. Naona tunaongea sana lakini hatufiki lengo. Mimi kuhama na hama house yangu.
Hata leo hama ruksa.
Hela yangu naweza kupata sipati.
Hairudi kwa herufi kubwa.
Kwa sasa nyinyi mnatumia ubabe.
Hapana.
Kwa sababu mimi nimeshakaa hizi siku nizo kazi na nitosha. Nirudisheni hela yangu iliyobaki niende nikalipie sehemu nyingine nikae. Sio kwa ugomvi, nimekuja vizuri niongee kama wazazi wangu. Hii hela iliyobaki mnipe nikakae sehemu nyingine. Ningekuwa na hela ningeondoka ningelipia, lakini hata mwezi hujaisha vizuri. Sasa naomba hii hela iliyobaki kidogo mimi niende nikalipie sehemu nyingine nianze maisha mapya. Sitaki kuugomvi huko mbele yatatokea makubwa.
Wewe. Kwani tumekufukuza?
Hapana.
Sasa sisi hatujakufukuza. Tumekwambia hapa kukaa, ukae tu. Mpaka umalize miezi 6 yako hapo kutaka kuhama ruksa. Lakini kwa sasa hivi kusema labda sio unahama sasa hivi hata mwezi bado, ile pesa yako sio urudishiwe, pesa hairudi. Kwa sababu pesa inatumika na imeshatumika tayari. Ah, usiondoke, subiri. Unataka kuondoka wapi sasa? Si ndio umeitwa kikao hapa? Mwenyekiti nani kikao hiki? Mimi wewe.
Wewe.
Kikao nimefunga. Sasa kwa nini unataka kuondoka?
Usongee sana. Usongee sana.
Mpo gani bwana?
Mwache aende. Unajua vijana wanasumbua sana.
Yo, tukusumbua poje sana.
Na nitaondoka.
Wewe hata leo nenda tu, eh?
Yaani anataka kututisha sio? Nyumba yetu wenyewe.
Antisha sisi nyumba yetu.
Kachangia simenti hapa.
Unajua mimi nimetumia gharama.
Mgongee, mgongee.
Huenda saizi kashafungiwa.
Ah, huyu tena mambo yake kwa sasa. Ona ipo kimya tu.
Mtoto ana usumbufu huyu.
Weji!
Hey, nani?
Nani kuja hapa? Wewe vipi bwana eh?
Shikao baba mwenye nyumba.
Marahaba.
Shikao mama.
Marahaba huja.
Sijambo.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba mimi mama.
Mchana yote.
Ah, mama mwenye nyumba.
Malizia kabisa.
Sasa je?
Marahaba. Namna hiyo.
Karibuni.
Mchana yote tayari nini umevua shati umejifungia ndani vizuri kabisa. Huna hata wasiwasi kabisa.
Sina kula pension.
Unakula pension. Pension wenzako wanakula wamejenga. Waliojenga ndo wanakula pension. Mwisho wa mwezi unakusanya hela unakula. Sasa wewe mwisho wa mwezi unatoa hela unawapa watu. Sisi ndo tunakula. Kwa sisi ndo tunakula pension. Eh?
Ndio ulichoniitia hicho.
Hapana, tuache habari na hizo. Hayo yalikuwa mazungumzo baada ya habari yanaitwa. Sawa eh? Sasa bwana, ni hivi. Nishakwambia taratibu za nyumba yangu.
Kufanya usafi, kulipa kodi, vyote nimefanya.
Vyote umefanya. Nidhamu.
Nayo.
Unao nidhamu. Kutoleta wanawake hapa. Nayo unayo vile vile au?
Ana, unaona kama kimya? Huyu ana.
Nayo mimi sina hiyo tabia.
Tulichokuchapa kitu kimoja. Nidhamu kwanza hauna kabisa. Japokuwa tumekunyoosha lakini bado nidhamu zako hazifanyi kazi.
Sawa sawa.
Naomba zitendee kazi. Si umenielewa? Nataka usimame.
Nimesimama mama.
Ndio nataka usimame imara yani. Jinsi sio usimame hivyo. Nitakutia kibao ujue.
Yaani anamaanisha hivi? Nilishakueleza nyumbani kwangu sitaki ulete wanawake. Labda umeoa. Mkeo hapa, oh, unakaa naye ataishi na mama yake hapo vizuri, mambo yanakwenda, oh, unakwenda kazini, mimi nakwenda kazini, mkeo anakaa na mke wangu hapa nini? Tunaisha namna hiyo.
Sasa
Lakini subiri. Lakini sio maana sio leo umemleta Amina, kesho sio umemleta Zubeda, mchana sio umemleta Maimuna, jioni sio umemleta tabia hizo sizitaki. Nilishakueleza.
mbona mimi wanawake sileti mzee wangu?
Juzi tu hapa juzi nimetoka kumtimua hapa. Nimekutana naye pale nimemtimua hapa. Juzi juzi nimemtimua hapa. Anakuja chini anakuja kwa rafiki yangu. Rafiki yako nani? Kaka Ji. Amekwambiaje kaka Ji? Kaniambia nije nyumbani kwake. Nikamwambia hapa nyumbani kwake. Anasema ndio, kaniambia amepanga. Nikamwambia ehe. Wewe kakwambia ni uende alikopanga, sio nyumbani kwake, hapa nyumbani kwangu mimi. Au wewe kwa hiyo huko ndo unaambia hapa nyumbani kwako?
Si ndo nilipopanga, si ndo napokaa.
Ehe, sasa waambie hivi, njoo nyumbani nilikopanga, sio njoo nyumbani kwangu, hapa nyumbani kwangu mimi.
Au njoo kwa mzee fulani.
Ehe.
Unajifutua njiani eti wewe una nyumba. Wewe una nyumba hapa? Eh? Sasa mimi nachokuomba subiri kitu kimoja.
Sasa naona.
Naomba nisikilize kwanza. Sio unaniangalia nini sasa unajikuna kuna. Nataka kitu kimoja, nidhamu. Siku zote nataka uwe na nidhamu ndani kwa sababu kila nikikunyoosha kila unyosheki. Kila nikisema labda leo nikuweke huku mwanangu fanya hivi utaki. Maana yake ndo nini? Maana yake nini?
Kwa sasa leo mmeamua sasa mje mnichambe.
Soka tunakuchamba.
Sio kwa Sikiliza nikwambie.
Mnisute, si ndio? Mmepanga mme na mke mje tumgongee kipindi hicho leo cha kusutwa, si ndio?
Sikiliza nikwambie. Hapa ni kama vile umekuja tu chuoni. Pesa yako uliyolipa ile, ni kama vile ni pesa ya ada. Siku zote nilikuwa namwambia huyu mama yako, bwana ongea naye huyo. Bwana ongea naye huyo. Hizi tabia mimi sizipendi, ongea naye huyo. Leo nikasema hata inawezekana labda huyu anaogopa labda kuja kukwambia, nimekuja na mimi mwenyewe sasa. Tabia zako sizitaki za kuleta leta wanawake hapa nyumbani kwangu. Lakini vile vile nilishamwambia hivi, ulimueleza kwamba wewe anakwenda kanisani huyu?
Anaenda mume wangu sasa hivi.
Sasa hivi anakwenda eh?
Mie tena?
Unakwenda kanisani sasa hizi eh? Nilimueleza huyu unakwenda kanisani. Mwanzo ulikuwa huendi. Sasa sijui mtu wa namna gani sijui. Unamwabudu Mungu gani sijui, eh? Kuna Mungu mwingine unayemwabudu mwenzetu? Sasa uone sasa hivi ukienda kanisani mambo yanakuwa vizuri.
Hamna.
Kwani unapungukiwa nini ukienda kanisani? Pungukiwi kitu. Kwa hiyo tabia za ajabu ajabu zile zingine zilizobaki nazo zile sasa ndio inabidi zife zile. Kama umeanza kwenda kanisani sasa hivi, very good.
Kiingereza hicho.
Kiingereza ndiyo iko very good.
Kiingereza maana hujasoma eh? Ndio vijana wenyewe mnakimbilia kupanga vyumba kurundika wanawake ndani. Ndio hayo yanayokukuta.
Naona wazee wangu kabla mjaanza kupangisha watu nyumba, mlikula kozi ya kuwasimanga watu.
Hapana, sio kuwasimama.
Maanake hapa mmeniita kunisimanga. Nimeacha kuangalia movie yangu, natoka najua mna jambo la maana kama sijafanya usafi.
Hapana.
Mmeamua mnisimange na nimesafisha baraza wangu, mmeamua mpande na viatu mnichafulie, si ndio?
Hii imekuwa baraza yako tena.
Sasa mimi si ndio nimefanya usafi, mbona panda na viatu?
Kwa hiyo hii baraza ya kwako.
Hujui kama mimi nasafisha? Ubaraza wa nani sasa?
Ya kwangu, nyumba ya kwako kwani?
Nyumba yako.
Si nimepanga?
Kwa sababu ukipanga ndio ya kwako.
Kwa ndo mpande na viatu.
Baraza ya kwetu, nyumba ya kwetu.
Na deki.
Hata tukitaka hapa hapa tunajisaidia hapa. Tukitaka ndani mtu tunaingia tu wakati wote tunakaa ya kwetu.
Huko mbali.
Tunaswasiga. Bali nini? Karibu wapi unakotaka wewe?
Yaani mtoto kawa jeuri mume wangu huyu. Yaani kawa jeuri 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 sijampatia mwingine.
Vipi?
Yaani wazee wako leo tumekujia hapo unatujibu kama hivyo kweli?
Sasa ndo mje na viatu kweli hata kama nyumba yenu jamani, mkanyage baraza na inama mtoto wa kiume na deki hapa.
Sasa kwani kusafisha hapa kazi?
Wewe
Hao nako nakuja kuna hawezi kusafisha hapa. Mpaka leo mko.
Mimi sijawahi kuja na mwanamke jamani. Hao wanaokuja anajileta wenyewe. Mimi sijawahi kumwambia mwanamke aje humu ndani.
kwani kuna kaka mwingine zaidi ya kwako wewe hapa nyumbani kwangu mimi?
Hapana.
Sasa mwanamke atoke huko aje tu bwana kaka ndo anakaa hapa amepanga hapa. Atajua juaje? Nani amwelekeze kama sio wewe mwenyewe na kidulele chako kinachokupeleka peleka mbele. Yetu nini?
Ani simangeni, si ndio wenye nyumba? Si ndio mimi nawapa hela?
Na ndio ukikaa kwenye nyumba uvumilie mengi.
Mimi navumilia.
Ila ninachokwambia.
Kama ndio hivyo nalipa kodi, nafanya usafi, nasimangwa, si navumilia.
Ndio na hivyo ninavyokuambia.
Sikiliza kijana. Usiseme sijui nasimangwa, hapana. Sisi tunakufundisha maadili. Eh? Asiyefunzwa na mamae, hufunzwa na ulimwengu.
Fundo na ulimwengu.
Sawa eh?
Kwa hiyo ndio ulimwengu.
Ulimwengu usifikiri kwamba atakuja mtu hapa mimi ndo naitwa ulimwengu nakuja kukufundisha. Hapana, sio hivyo. Sasa hivi tunavyokufundisha sisi ndio ulimwengu wenyewe maana. Ila sio ulimwengu, sio kwamba mtu
Sawa ulimwengu, mimi naenda ndani.
We. Wewe unafanya jeuri eh? Unatujua vizuri sisi au? Unanijua vizuri mimi eh?
Mtoto bwana jeuri.
Hivi kosa langu ni kuto kuambia kwamba similiki bastola au?
Msikilize eti bastola.
Sasa wewe mtoto mdogo kama unatuishia sisi watu wazima.
Kwa hiyo kibastola eti vile vile vya wazungu vile ti vile ndio unamiliki wewe.
Eh? Hai, hebu mwambie mume wangu basi toa zetu zikoje kwanza, mueleze vizuri.
Unazijua bastola za asili wewe? Unazijua?
Hapana.
Au zijui eh? Sasa mimi ndo namiliki bastola za asili. Naweza mimi nimelala ndani na mke wangu chumbani. Wewe upo kwenye mihangaiko yako, bastola ya asili nakupiga huko huko, hata sikuoni lakini nakupiga huko huko bastola ya asili. Eh? Unajua bastola ya asili vizuri eh?
Nimeelewa.
Wewe vipi bwana wewe?
Hajafungia kweli, mbona leo?
Sijafungia mama.
Akose huko.
Sijafungia, mna mwanamke uamini, njoo wewe.
Wewe nipisheni.
Mbona we wacha.
Njoo, sijafungia mzee. Njoo mama.
Chest type. Ah we. Wewe unamwambia hivyo mama yako?
Wewe una akili eh?
Unamwambia hivyo mama yako, una akili kweli wewe? Basi sasa nakuja mimi nije kuona mimi.
Kavurugwa.
Uje wapi?
Nenda mume wangu.
Nakuja huko mkuja. Ah ndio, we.
Fungua mlango.
Fungua sasa. Mbona unafunga?
Shenzi.
Chest type wewe. Hata ama huyu.
Mimi nasema tumhamishe.
Tanda ube.
Ikiisha tu miezi yake aondoke. Mimi mwenyewe nishamchoka kabisa.
Ikiwezekana hata kama miezi haijaisha, nitamwambia dalali njoo chukue takataka yako peleka kwingine na hela arudishiwi.
Sasa mume wangu mimi sasa hapa hivi naelekea kwenye mikoba.
Ah, vikoba vile. Ila mimi sina ya kukuongezea bwana.
Au sijali, mambo yote
Mambo yote shakamilisha. Ya kangu nazidi unaili siku hizi ya kaka.
kawaida.
Haya bwana, wewe nenda kwenye vikoba, mimi ngoja nipumzike kidogo.
Haya mume wangu.
Haya. Yaani mke wangu, unajua hawa wapangaji wetu hawa, haswa haswa huyu alio saizi huyu kakaji huyu. Ah. Yaani anaona vile hapa kama tunambana bana vile. Yaani sijui maisha gani, alishazoea sijui huko kuishi huko sijui kuruka ruka sijui nini sijui vurugu vurugu tu eh. Yaani mtu wa vurugu vurugu tu ndio amezoea vurugu tu eh.
Watoto kama hao wamelelewa vibaya, walitoka walikotoka.
Eh, ni kweli.
Kwa sababu watoto wa wengine ukiwalea kama yai, unaogopa likidondoka chini litapasuka. Ndio mambo kama ehe, ndio kama mambo ya huyu mpangaji wetu.
Yaani wanasemaga lele mama wenyewe. Yaani ajui kabisa kwamba sisi tunafanya hivi lengo letu yeye anyooke, awe katika mstari ulionyooka, perpendicular line. Eh, ndio lengo hilo.
Mimi nasemaje, hata alikotoka pia kwa huyo mwenye nyumba alompata huko.
Eh.
Alikuwa hivyo hivyo, anamchekia.
Ndio maana itakuwa kahamishwa huko.
Aeleweki mambo yake. Unaona hata alivyofika hapa.
Eh.
Alivyofika hapa alikuwa aeleweki.
Lakini atanyooka. Si unanijua mimi?
Kashanyoka.
Hey, kashanyoka eh? Eh, maana mimi sina mchezo mchezo na watu kama wale.
Nakujua.
Eh, mimi ndo baba mwenye nyumba ninayeelimisha vijana wote. Mpangaji akifika kwangu mimi hapa, lazima anyoke.
Ila maendeleo yake sasa hivi mazuri.
Maendeleo saizi kidogo mazuri eh?
Na sasa hivi kidogo anaelekea mazuri.
Eh, yani hivyo ndivyo ninavyotaka mimi. Maendeleo yawe mazuri.
Lakini alivyotoka, alivyoingia hapa, mtoto asemi kwa akwambia umrudishie tu kodi yake ya nyumba aende.
Eh. Ah, lakini we nisingemrudishia kodi. Mrudishie kodi. Eh.
Na wewe unavyoipenda pesa wewe.
We, hela tena kuna mtu asiyependa hela duniani hapa.
Subutu.
Ah, hela ndo kila kitu.
Wewe mwenzangu umezidi, unapenda pesa mume wangu kama mfuko wa shati.
Wewe upendi hela. Siku ile nilikwambia tu kanipa hela, ulisema si ulisema nikupe zote, na mimi nilikupa.
Mume wangu, afadhali yangu mimi mwenzio kuliko wewe sasa. Ai, wewe kiboko.
Ah we, hamna we. Ah, lakini kuna mtu asiyependa hela.
Ndio hivyo, huyu mtoto atanyooka tu hapa.
Ah, kunyoka we.
Na sasa hivi anakoelekea, anaelekea mstari ule ule.
Tunaotaka sisi.
Yaani sasa hivi lazima anyoke, anyoke kisawa sawa kabisa.
Ila sasa hivi nachotaka mume wangu nini? Tumfanyie mpango aoe.
Hilo la msingi na hilo la kuoa ndo la msingi.
Yaani hilo ndio zuri sana.
Yaani hilo haraka sana inabidi aoe. Hata kama hajapata mchumba, tumtafutie mchumba.
Licha kumtafutia sisi hata mwenyewe pia.
Sasa
Aseme huyu ndo anayemfaa huko makanisani na kwenda enda.
labda sio yuko kanisani huko, labda kanisani.
Akimpata atuletee hapa tujue.
Lakini akiangalia angalia humu mitaani humu, au atapata wanawake wengine mwenyewe atamwona mzuri, kumbe hamna la maana chochote kile.
Yaani mume wangu mimi tukushirikiana lazima atakomeshwa tu. La msingi yani tumkomeshe na akomae, yani aende mwendo ule ule.
Za sasa hapo jamaa.
Salama vipi yale?
Salama vipi hali bwana?
Safi kwema?
Kwema kabisa, karibu. Huyu ndo chawa wenyewe huyu.
Ndio watu wenyewe hao.
Hey.
Kafika sasa hizi kama mstaarabu vile, hana lolote pale alipo.
Yaani yule chawa. Huyu. Mwana vile vile.
Sasa mwanangu mazingira. Nimetoka muda mrefu nakupigia simu njoo kuna jambo kuna jambo. Lakini nimefika mpaka sasa hivi niambii chochote.
Ni kweli. Lakini bana, unajua sometimes moja naweza nikakwambia kwa kukurupua. Kutokana wewe ndo aliyokukuta. Mimi hayanihusu. Mimi mtu wa mtaani mtaani tu hivi. Ila wewe ndo nakaa hapo mahali husika. E bwana, katika pita pita zangu nimepita pale nyumbani kwako. Pale pale. Si bado naishi pale pale?
Naishi pale pale.
Katika kupita kwangu nimegumiana na mbuzi ambaye baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Wapo na kadogo chao kale. Mimi napita pale kuna taarifa nimezisikia. Ila nakuongelea wewe. Wewe ndo mhusika mkuu. Wewe bwana mkorofi.
Sasa nieleweshe kitu kimoja. Umeniita hapa wewe ndo unanisimanga au wale wazee ndio wanaongea hilo?
Hao wazee ndo wanaongea kuhusu wewe.
Wakati wanaongea wako wapi kwanza? Usiongee sana.
Wamekaa barazani kwao tu pale nje.
Nje. Kwa hiyo hao wameamua atoke nje wakawa ni discuss mimi. Si ndio mwanangu mazingira?
Ndio hivyo hivyo.
Mwanangu Fongo, si ndio? Wewe mwanangu nakukubali. Mimi nashukuru kwa kunipa ujumbe sana.
Yaani kwa masimango niliyoyasikia pale waliokupangia wewe, ninachokushauri mimi ndugu yako, mimi nikupa naomba ujirekebishe.
Mimi kodi nalipa, mambo ya tabia siniachie. Mimi maisha yangu, mtu ananichunguzaje maisha yangu? Wewe sikiliza, wewe usipige mwingi mdomoni. Mimi mpaka hapo ushaongea mimi nishaelewa. Si ndio? Wale wamekosa kazi za kufanya wamekaa na nijadili. Mimi utazani wapo kwenye kikoba, si ndio? Sasa mwanangu mimi nashukuru kwa kuniambia. Mimi wale nenda kuwaonesha. Kisha.
Bwana mimi nakujua. Mimi nakujua vizuri tu. Sio kana kwamba nimeshakwambia hapa ukafika kule ukaenda, yani ukaenda kufanya ya kwako. Ya hapa yaishie hapa. Sitaki kwenda kuanzisha fujo, fujo na kujua mkorofi, mgomvi.
Kwa hiyo nategemea niende nikafanyaje? Nikawabusu kwamba niwape pongezi.
Yaani hakuna. Wewe unataka kwenda kufanya nini?
Subiri. Wewe mwanangu, wewe mazingira wewe si unanijua.
Tulia kwanza. Wewe unataka kwenda kuwafanya nini?
Kwa sababu sikutaka kukutaja sikutaja.
Usinitaje. Usinitaje bwana.
Mimi sikukutaja. Yaani mimi nikifika pale nawaonesha show. Kwa sababu kama wameamua kwanza kunijadili, wewe umesikia, itakuwa sio mara ya kwanza mara ya pili. Mwanangu mimi ndo naishi pale. Mateso mengi ninayofanyiwa mimi ndo nayajua mwanangu mazingira. Umenielewa? Lakini kwa kuwa wenyewe wanataka tuoneshane ubandidu, subiri. Sawa mwanangu, wewe mimi nashukuru kwa kuniambia, ngoja nikawafundishe kitu.
Basi poa ndugu yangu. Poa poa, baadaye bana. Bwana wewe. Lazima kufanya ile karakata ya kwake.
Bodi.
Hayupo.
Babako yupo?
Hayupo.
Mama mwenye nyumba, mama yako nitie.
Mama.
Nitie bwana.
Mama.
Abe, kuna nini tena huko?
Huyu huku huyu.
Na
Huyo hapa nani?
Wewe.
Mama shikamoo.
marahaba.
Mama, nadhani mimi na wewe tunaheshimiana, si ndio? Tabia ya kukaa mnanyongelea hapa wewe na mumeo na hichi kitoto chako, nitakuja nimpige mtu. Mimi nawaheshimu na nyinyi naomba mniheshimu. Kodi nalipa, usafi nawafanyia, na kuwasikiliza baadhi ya vitu nawasikiliza, mnaninyanyasa, lakini hela natoa, nakaa kimya, mnaona bado sifai, mnataka mjifanye mimi mnaninyoosha. Kunipangisha kwenye nyumba yenu sio sababu ya nyinyi kuninyanyasa. Kunipangisha kwenye nyumba yenu sio sababu ya mimi kunisimanga na kuniongelea. Na waheshimu. Nyinyi sio kamati ya maadili. Hapa nilipokuja sio chuo. Nimelipa ada yangu kwa ajili ya maisha yangu binafsi. Sitaki mnifuatilie. Mambo ya kukaa hapa mnapiga mnaweka kijiwe wewe na mumeo utafikiri wote watoto wa kike, wewe na mwanaume wako pamoja na hichi kitoto, mnakaa mnanijadili sijui kakaji nini kakaji kafanya hivi. Nitakuja nimpige mtu, ning'oe mguu wa mtu niondoke nao.
Kaa kimya, msinione mimi kama sukari. Yaani mimi ni mtata vile vile. Yaani na uwezo wa kukubagua wewe na huyo mumeo. Sema sitaki kuonesha kipaji changu cha ndani.